Bwana anatazama uaminifu wako. Wewe una katoto kule nje ambako mke wako hajui, unatuma mahitaji kimya kimya bila yeye kujua. Bwana anayaona hayo yote. Wewe si unamwambia nimeenda semina Dar es Salaam, kumbe uko hapa tu hoteli moja na umeweka mtu. Bwana anakuangalia. Uaminifu. Nataka niwaambie wapendwa, ndoa bila uaminifu hauwezi kutoboa. Na halafu ngoja nikwambie, kinachonishangaza ni hiki hapa. Kama kuna kombora limepigwa, ni kombora lililopigwa kwenye ndoa. Tuna wanaume wazuri sana kule maofisini, akifika anafanya kazi vizuri, wafanyakazi walio chini yake wanamheshimu na anaonekana ni mfanyakazi bora, lakini kandoa kamemshinda. Kamemshinda. Huyo mtu hana la kusema mbele ya wanaume. Kwa sababu kipimo cha kwanza, wewe ni jasiri, wewe ni mtu mwenye akili ya hali ya juu. Hatutaangalia namna ulivyofaulu, tutaangalia jinsi unavyotunza ndoa yako. Hatutaangalia ofisi yako inavyokuona mfanyakazi bora kila mwaka. No, sikiliza nikwambie, sina ujasiri wa kuzungumza habari ya maendeleo ya kampuni, maendeleo ya ofisi wakati familia yangu haijakaa vizuri. Ukiona mtu wa namna hiyo anafanya sanaa. Na ndio maana hata Biblia inaeleza, inasema mtu asiyeweza kuendesha familia yake anawezaje kuwaongoza watu? Ndoa. Wanandoa, nipungieni mkono mlioko mahali hapa. Sasa sikiliza, ndoa itatutoa jasho lakini tumo, itatuliza tumo. Na ngoja niwape dawa wanaume, hii muichukue. Kwenye ndoa leo, wale mnaojifanya mabaunsa, katika wiki ijayo nitawaambia, acha kupiga mke kwenye ndoa, utalala gerezani bure. Umekorofishwa, nenda kule bafuni, kalie kabisa serious. Ukimaliza nawa uso halafu rudi nyumbani. Tena tegeshea watoto wameenda shule, nenda kalie kabisa kwa nguvu zote.